Hii ni Mtoro TV.
Yuliju llaila fi nahari, anautoa usiku katika mchana. Wa yuliju nahara fi llaili, na anautoa mchana katika usiku. Wasakhara shamsa wal qamara, na akalidhalilisha jua na mwezi. Kullun yajri li ajalin musamma, kila kimoja kinapita kwa muda maalum. Dhalikumullahu, huyo nyinyi ndio Mwenyezi Mungu huyo anaoyafanya hayo. Rabbukum, bwana wenu mlezi. Lahul mulku, ni wake yeye ufalume. Walladhina tad'una min dunihi, na wale ambao mnawaabudu kinyume na yeye. Ma yamlikuna min kitmir, hawamiliki kitu chochote kwenu. Haya, tunataka tusogee mpaka hapo kama tutaweza kufika, eh? Semeni inshallah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumfuatilie vizuri katika zile aya alizozianza mbali kusema wallahu alladhi arsala riyaha, za jana hizo. Mwenyezi Mungu ndo anayezituma pepo, pepo zile zikayasukuma mawingu ya mvua, kisha Mwenyezi Mungu ndio anayoyafikisha pahala maalumu mawingu yale katika mji anaoutaka, kisha akaiamrisha ile mvua iliyobebwa na mawingu yale inyeshe, kisha ardhi ikamea iliyokuwa imekufa. Anasema Mwenyezi Mungu anayefanya hayo ili nyinyi mjue kwamba kufufuliwa ni rahisi kabisa, kwa sababu hayo yanayofanyika ni makubwa mno. Na leo hapa katika kuendeleza hayo anasema sio yale tu ya kuzituma pepo na kusukuma yale mawingu yenye maji mengi. Manake kwanza natakiwa akili yako itulie, huo upepo una nguvu kiasi gani unaoweza kuyapush yale matani ya maji na malita ya maji yaliyomo katika mawingu yale, kiasi ambacho yakishuka chini yale maji huenda nchi ikazama. Huo upepo ukoje? Usije ukasema tu kufufuliwa ni kitu kigumu sana. Hapa Mwenyezi Mungu anacheza na akili yako. Kuna upepo Mungu anao, wakautuma ukayasukuma mawingu yenye malita ya maji ambayo yakishuka hapa mjini malita yale nyie pa kukaa hakuna, roho zinapaparuka. Juzi tu imenyesha mvua, tulitafutana hapa, sawa sawa. Cheza na akili yako umuone Mwenyezi Mungu na ukubwa wake na nguvu zake. Wewe tu nikikupa pipa moja kubeba pipa uwezi. Mwenyezi Mungu hakubebeshi pipa, ana upepo, ana wada. Upepo una nguvu, unayasukuma maji yaliyokuwepo katika yale mawingu, ndio sahabu. Kisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule upepo unasimama katika mji uliotakiwa kuteremka maji yale, kama Dar es Salaam, kama Zanzibar, kama kwenu Lushoto. Kisha Mungu anaambia teremka hayo maji sasa.
Yakateremka, ikafanyika cha kufanyika, ardhi ikamea. Mungu anasema kadhalika nushur. Kazi hiyo nyepesi kiasi hivyo kwa Mungu, na kufufuliwa kwenu ndio hivyo hivyo. Lakini ya nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutajie yote haya, kwamba anachukua upepo ukasuma mawingu ukafanyaje? Ya nini? Anataka kucheza na akili zetu tuelewe. Yeye hahitaji hayo kabisa, hahitaji. Yeye innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Hahitaji upepo wala mawingu. Akilitaka jambo husema tu kuwa, lile jambo linafanyaje? Ndo Mungu huyo. Nastakhrijul kafan sirri ittisali binun la tadhkuri sirra illa inda man yahfadhu. Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala fahal habibil masum. Tulifundishwa zamani katika kumswalia Mtume Muhammad, watu wa kitarika hawana watajataja sana, wanasema nastakhrijul kaf an sirri ittisali binuni. Kuna siri gani kafu kuambatana na nuni katika kun? Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akilitaka jambo husema kweli kafu na nuni? Kweli Mungu ana haja? Wamesema hata hilo pia Mungu hahitaji kupata tabu kuitafuta kafu ilipo na nuni ilipo. Ana Mungu ndio la tadhkuri sirra illa indama yahfadhu. Mungu hahitaji hata kafu na nuni. Wewe ndio una haja ya kafu na nini? Ya Mungu hahitaji kafu wala nuni wala ye wala wao. Mambo yote unayoona Mungu mwenyewe ndio mwenyewe anayataka, lakini anataka kufahamisha wewe, anifahamishe mimi, asemeje? Akwambie tu innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun, kwa sababu akili yako ikaa panzi. Wewe akwambie hiyo lugha yake, akwambie Mwenyezi Mungu akiyataka vitu anakuwa, wewe huelewi, ndio anakwambia kun. Sijui mnanielewa vizuri. Mswalieni Mtume Muhammad. Ndio wazee wakaimba, wazee nastafhimul kafan sirri tisali binun la tadhkuri sirra illa inda man yahfadhu. Kiitikio chake Allahu Allahu Allah Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala wa hal habibil asud. Angalia hawa watu, yani baada ya kuona hawana Mungu hana haja ya kafu na nuni, isipokuwa kaitumia kafu na nuni kwa ajili yetu sisi, wakamwahidi Mungu kisha wakamswalia Mtume Muhammad. Yani fa idha tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Ndio watu wa zamani walivyokuwa, kwamba haya mambo haya Allah wa rasulu ndio maana yake. Mambo haya anajua Mungu mwenyewe na mambo haya anajua mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko pamoja eh? Huyo ndo Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu hana haja ya kutuma upepo ubebe mawingu, mawingu yatembee, yani hiyo yani process hiyo Mungu hana haja ya process hiyo, hana haja nayo Mungu. Process zake kwa nini? Process unahitaji wewe ukitaka kutengeneza hii meza hii utafute vya kutafuta, misumari hivyo. Mungu hana haja hiyo, vitu vyake vyote sawa sawa. Lakini kwa nini anasema hivi? Angalau wewe akusogeze sogeze katika ufahamu, kwa sababu ubishi wako wewe upo katika kila kitu juu ya kutengeneza tengeneza.
Hii ni Mtoro TV.